Good afternoon, wonderful viewers of Simulizi Media. Welcome back to more news. Mbunge wa ODM mteuliwa John Mbadi amefunguka ya kuwa hatoweza kumfuata tena kinara wa ODM Raila Odinga katika uchaguzi wa 2027. John Mbadi amefunguka ya kuwa matumaini yake katika uchaguzi wa 2022 yalikuwa kupigania kiti cha ugavana katika kaunti ya Homa Bay, lakini Raila Odinga akaweza kumshauri asiweze kuwania kiti hicho na aweze kumwachia nafasi hiyo Cyprian Awiti ambaye sasa hivi ndiyo gavana wa kaunti hiyo ya Homa Bay. Hata hivyo, mbunge huyo John Mbadi amefunguka ya kuwa ifikapo mnamo mwaka wa 2027 katika uchaguzi huo hatoweza tena kumsikiliza au kumfuata Raila ijapokuwa anamheshimu sana. Nikirejelea maneno yake John Mbadi aliyoweza kuyazungumza akiwa katika kongamano moja mjini ama katika eneo la Suba South, nikinukuu, aliweza kusema hivi: "In the last election my heart had decided that I will be the governor, but Raila blocked me in the middle and that is the last time he's blocking me. I really respect him, but in 2027 no matter what he says, you are the ones who will stop me." Aliweza kuzungumza mbunge huyo mteuliwa John Mbadi. Hata hivyo, John Mbadi sasa hivi ameweza kutangaza bayana hatokuwa naye Raila Odinga katika uchaguzi wa 2027 na wala hatoweza kufuata ushauri wake atakapoweza kumwambia ya kuwa asiweze kupigania kiti hicho cha ugavana. Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti yake mbunge wa ODM John Mbadi? Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi.